Jitokeza kwa wingi na nyie wenyewe waandishi tunawashukuru pia kwa support yenu. Ya, kwa sababu bila nyie hili jambo pia lisingekwenda. Sio washabiki peke yao, hata nyie pia. Ndio.
Wakati mechi inaendelea, kitu gani ambacho mlikuwa mnatamani kifanikishe zaidi, pengine mashabiki wanaowasupport, lakini pia lile lengo kuu la kurejesha kwa jamii?
Sisi lengo kuu lilikuwa tufanikishe kwanza hili jambo. Lakini pia hatukuanzia hapa kwenye hii mechi, tulianzia juzi hapa kama siku 4 nyuma ilitengenezwa ile garadina ya ile ilisaidia pia pale, tulianzia michango pale na kuna baadhi ya watu waliahidi pale. Kweli ilitupa nguvu, ilitupa mwongozo na mwangaza kuona wapi tunaelekea. Sababu Samakiba kuna kitu wamekianzisha ambacho kwa kitu wanajua ile mipango ambayo wameianzisha ili kuweza kurudisha kwenye jamii. Kuna vituo tofauti tofauti wamepanga wavisaidie. Kwa hiyo leo ilikuwa ni jambo la mwisho kuhitimisha, na kama unavyoona tumehitimisha na mechi yetu imekuwa nzuri. Wachezaji wameweza kujitokeza na washukuru wachezaji wa pande zote mbili, Alikiba na sisi upande wetu timu Samatta kwa kujitokeza. Kiukweli ni heshima na hili jambo najua halijaanza leo, limeanza nafikiri na miaka 10 sasa limefika, miaka 10.
Miaka 10 tayari.
Ya, kwa hiyo hata hao wengine ambao wameanzisha ni kitu kizuri sana. Hata ukiangalia kina Diki Jobu, Kibwana nao wameanzisha ya kwao. Nafikiri nao pia wapate support ya kutosha Morogoro. Bado akina Mwamnyeto, bado akina Faridi Musa na Mwalimu pia nao wanaanzisha na Moshi nasikia huko bado kuna Mzize na wengineo ambao wanafanya hiki kitu. Kwa hiyo ni kitu kikubwa, ni kitu kizuri hasa tunapopata break kwenye ligi zetu. Ligi zikisimama hivi ndio vitu vya kufanya, hakuna kitu kingine cha kufanya.
Shukran sana.
Asante.